E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na shabiki wa Young Africans. Jina bwana atalisema mwenyewe anaitwa nani, naenda kuzungumza naye masuala ya kandanda kinagaubaga. E bwana, mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Kwema, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Kwembe Charles Kibwana.
E bwana, hebu tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga Lialia.
Yanga lialia.
Toka inaanza ya mkoloni ile kina Beko, mimi naenda kwa miguu, natoka Kagera nyumbani naenda kuangalia mazoezi. Kwa hiyo unaambia kitu kuhusu Yanga?
Unajua nje ndani.
Najua nje ndani.
E bwana, tuanze na sakata hili linalomhusu mchezaji wenu Damaro ambalo bila shaka unalisikia namna ambavyo linaendelea kutokota. E bwana, Damaro ni mchezaji halali wa Young Africans, lakini swali, je, ni raia wa nchi gani? Ndio hapo ambapo ndio jambo ambalo lina leta ukakasi, ni Mtanzania ama ni raia wa Guinea?
Damaro ni raia wa Guinea. Sawa. Ila Damaro alipitia Singida. Baada ya kupitia Singida waliomba uraia. Baada ya kupewa uraia Singida, kwa kuwa sisi tumemsajili, ilibidi sisi tudili na vyombo vya mpira. Sawa, tujue huyu Damaro kweli ni raia wa Tanzania au raia wa nchi nani ya ugenini. Sawa, lakini sisi hatukufanya hilo. Tulichokifanya kutokana alipata uraia Singida, sisi tukaamua kumchukua. Lakini sisi ili kinachoongeleka sio cha uongo, ni cha ukweli. Damaro si Mtanzania. Sawa? Na alikuwa anapaswa asajiliwe kama mchezaji wa kigeni, sio wa Tanzania. Sawa? Lakini sisi tumefanya hivyo, tumeforce kama Yanga Afrika. Sawa? Tumeforce kama Yanga Afrika. Sawa, tukaona sisi bora tumsajili kama mchezaji wetu huru wa nani wa Tanzania, lakini Damaro sio Mtanzania.
Damaro sio Mtanzania.
Sio Mtanzania Damaro.
Manake wanachokidai Simba kwamba wameelekea kugonga hodi kunako ofisi za TFF kwamba wako sahihi, na wewe unaungana nao kwamba Damaro bado usajili wake haujarasimishwa kwa maana kuwa raia wa Tanzania.
Mimi nakubali na hilo unaloongea Simba. Wala sio kama wanaongopa.
Sasa
Damaro sio mchezaji wa Tanzania, Damaro ni mchezaji wa kigeni.
Sasa ikitokea hiki ambacho Simba wanakidai ikabainika kweli kwamba sio raia wa Kitanzania, maanake itabidi Young Africans ipokwe alama. Nyinyi mashabiki wa Young Africans mtakubali kweli kupokwa alama?
Mimi najua mashabiki hawatakubali kupokwa alama. Sawa? Lakini kama sheria itafuata mkondo wake, basi hatuna jinsi, itabidi tupokwe alama. Mimi kwa binafsi siwezi kukubali kupokwa alama, lakini sheria ikifuata mkondo wake tutakubali. Tutafanyaje sasa?
Manake
Wakati nyundo imekuja, iko mezani inakugonga, wewe utafanyaje?
Itabidi kubali tu.
Itabidi ukubali kupigwa nyundo.
Lakini tuachane na sakata la Damaro hilo, tuliache kwenye mamlaka husika, tuhamie kwa Djigui Diarra. Kitendo cha mashabiki wa Young Africans kuungana pamoja kumchangia faini ya milioni 4 na kitendo kile ambacho amekifanya kule jijini Dodoma kwenye mchezo wao ambao uliweza kumalizika sare dhidi ya Mtibwa Sugar, wewe unasimama na lipi hapa? Djigui Diarra anastahili kuchangiwa ama alistahili kulipa mwenyewe ili liwe funzo kwake kama mchezaji kuhusiana na vitendo ambavyo alivifanya?
Diarra hakustahili kuchangiwa. Sawa. Kwanza ukimchangia mchezaji, jinsi unazidi kumpa kichwa. Haya, Diarra atachangiwa. Si Diarra akachangiwa? Kesho nani Kibwana Shomari naye akifanya atachangiwa. Kesho atafanya Blembaka atachangiwa. Kesho si unawapa kichwa wachezaji. Diarra alitakiwa alistahili alipe mwenyewe ili apate uchungu siku nyingine asifanye kile kitendo alichokifanya. Sawa. Kwa hiyo sisi washabiki tunachokifanya tunampa kichwa Diarra. Kesho atafanya tena. Anajua sasa atachangiwa. Kwa hiyo sisi wananchi sisi wenyewe hatujikubali, lakini tunatakiwa Diarra tumwambie alipe mwenyewe. Sawa? Wewe kwa kuwa umefanya kosa hili unatakiwa ulipe mwenyewe, hatukuchangii. Sawa? Sasa ukimchangia mchezaji mmoja, basi tutakuwa timu inacheza mchezaji mmoja, timu ina wachezaji wengi. Na timu iko uwanjani inaingia wachezaji 11. Kesho akifanya Baka atachangiwa. Kesho akifanya nani Kibwana Shomari atachangiwa, akifanya Mwenda atachangiwa, akifanya Mwamnyeto atachangiwa. Hili ni kosa tulilofanya sisi washabiki wa Yanga Afrika.
Manake wewe huungane kabisa.
Siungani na hilo wazo tulilofanya kumchangia Diarra, mimi siungani nalo. Na mimi siwezi kuchanga kabisa.
Wewe uchange yani.
Sichangi kabisa. Mimi sichangi. Huu ni ujinga.
Bwana, ile kunyosha kidole ile. Nafikiri pale ile ilikuwa inamaanisha nini bwana? Mtu mpaka ananyosha kidole.
Ile anaonyesha kidole. Ile alitukana.
Alitukana.
Alitukana. Kwani mara ya kwanza Mnacha ilikuwaje? Si alitukana na nani washabiki? Baadaye washabiki sio sema hamtaki. Mnacha si aliondoka. Alivyorudishwa akasemaje? Si akaambiwa aombe radhi, si aliomba radhi Mnacha? Yeye akatukana Diarra. Kwa hiyo adhabu ifuate mkondo wake. Sawa. Lakini mimi siwezi kusema kama kaonewa.
Lakini kuna watu wanasema adhabu aliyopewa ni ndogo.
Kweli. Adhabu aliyopewa ni ndogo, lakini kutokana na naona makando fulani. Makando fulani yapo.
Hebu funguka bwana.
Makando fulani yapo. Yapo. Haiwezi kuisha Young Africa. Young Africa haiwezi kuisha makando makando. Haiwezi kuisha. Na huo ndio ujinga wetu. Sawa, tunashindwa kusema kweli. Natakiwa tuseme kweli kwa wachezaji wetu, viongozi wetu, kila idara ya Young Africa ikae iangalie hili swala linalofanya. Yaani makando tuyaache.
Mambo
fuate sheria, hapo fuate tucheze mpira. Sawa. Na tunapofungwa tukubali tumefungwa.
Ina maana Diarra hataki kufungwa au?
Yeye hataki kufungwa. Sasa golikipa gani hataki kufungwa? Golikipa hataki kufungwa?
Naona aliwaka kweli kweli na kasirika kweli kweli.
Golikipa wote unatakiwa ufungwe na uangalie makosa yako, kesho utafanyaje. Sawa. Kwa hiyo sio kila siku utoke tu hujafungwa, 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 haitokei hivyo. Sawa. Kuna wengine wanapiga mbali, kuna wengine wanapiga karibu, lakini unaangalia. Sawa, unafungwa fungwa vipi? Kwa hiyo ile kufungwa kwake kule sawa. Yeye alitakiwa yeye atulie, aiache nani? Aache nani? Wenyewe chama cha mpira kifanye kazi yao. Sawa, kama goli sahihi au goli sio sahihi. Yeye sio kulalamika yeye.
Kuna shabiki mmoja wa Simba anahoja anasema, mbona Diarra kule visiwani Zanzibar kwenye goli la Selemani Mwalimu, kwa nini hakwenda kumwambia refa ili goli bwana ni halali bwana, wape Simba? Hakwenda kumzonga kwamba Simba umeonyonga hapa bwana, kibendera umeonyonga, ili goli halali. Wote anasema kwa nini hakufanya vile?
Sasa yeye alienda kulalamika sio goli. Hivi kuna mtu, hivi kuna mwamba ngoma anavutia kwake? Wewe uliona wapi? Mwamba ngoma anavuta ngoma. Sawa, nivutie kwako wewe. Mimi nivutie kwangu. Si ngoma iwambe kwa vizuri kwangu. Yeye alimfuata refari, alimfuata lazimeni, akamwambia sio goli. Na walimkubali. Sawa, na Diarra vitendo hivyo kufanya sio jana wala sio juzi. Anafanya sana hivyo vitendo. Na hii yote kutokana na sisi Yanga Afrika tunampa kichwa. Sawa? Sasa vile nani kalewa sifa Diarra, Diarra kashalewa sifa.
Kalewa sifa.
Kashalewa sifa.
Sasa dawa yake ni nini?
Dawa yake sasa kwa sasa naona anaanza kujirekebisha baada ya kupigwa nyundo hizi anazopigwa. Anajua kumbe chama cha mpira Tanzania kumbe wao wana akili.
Atakubali bwana Diarra kubadilika bwana.
Atabadilika. Diarra atabadilika. Atabadilika. Nyundo alopigwa? Atabadilika tu. Hawezi kuacha kubadilika. Atabadilika. Nyundo alopigwa inamtosha.
Wewe bwana wewe.
Atabadilika, mimi nakwambia.
Au ndo yale yale tena kuchangiwa tena atajirudia.
Nani? Achangiwi na mtu yoyote, na mimi nakwambia viongozi wa Yanga waliochanga si mashabiki si wanachama, hawana akili. Wewe kumchangia mchezaji.
Hebu rudia tena kauli yako hii.
Nimesemaje? Viongozi nani au nani wanachama waliochanga hawana, huwezi kumchangia mchezaji mmoja. Unamchangiaje mchezaji mmoja?
Kwa hiyo unaungana na kauli ya Haji Manara kusema wenye akili Yanga wako wawili.
Haji Manara alisema, lakini wenye akili wako wengi, ila hawajitekelezi. Hawatekelezi swala lao wanataka kulifanya. Ila wenye akili wako wengi. Ila hawajitekelezi. Kwa hiyo wanatakiwa watekeleze swala lao wanalolifanya. Sawa? Ili maisha yaende. Ukimchangia mchezaji, mwingine atafanya sasa na mtoto. Sawa? Hivi mtoto wako sasa hivi kafanya kosa hujamchapa. Sawa? Mwingine akifanya kosa utamchapa? Si utamwacha?
Utabidi mwache hiyo.
Sasa ndio hicho kitufanya. Yaani Diarra anatakiwa alipe mwenyewe.
Atoe mwenyewe mfukoni.
Atoe mwenyewe mfukoni alipe ili anyooke.
Bwana wewe unaonekana unanyoka yani. Au pindipindi yani.
Sasa mimi nipinde nini? Sawa, tuelezee mpira unavyoenda. Tusiendelee kona kona, si huko na nini na Diarra anatakiwa alipe mwenyewe.
Bwana, ili sakata la Young Africans kuhama uwanja wa KMC, inasemekana mnataka kuhamia uwanja wa Meja Isamuhyo. Kitendo ambacho kidogo kinaleta kidogo taharuki kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba bwana anasema walipokuwa kule Azam Complex nyinyi mliwafuata. Baadaye Simba wakahama wakawaacha, wakaja KMC Simba. Lakini baadaye tena nyinyi mkatoka uwanja wa Azam Complex mkahamia KMC. Simba wakahama KMC, wakahamia Meja Isamuhyo. Lakini hivi sasa tunasikia tena mnakwenda Meja Isamuhyo. Watu wanajiuliza kuna nini katika hili?
Yaani kiufupi Imani. Sawa. Kiufupi Yanga Afrika imani yetu ndogo.
Imani yenu ndogo.
Kiufupi Yanga Afrika imani yetu ndogo. Tulienda kucheza Chamazi, tukasema Chamazi kubo, watu watuwekea mabomu. Tukakimbia. Tukaenda KMC. Sawa? Tukaonekana tunawekewa mabomu. Taifa yenyewe sasa hivi tunakuogopa. Tuko wapi? Ni Amani. Taifa si tunakuogopa sasa hivi? Mechi tunahamisha Zanzibar. Haya, tumehamisha mechi Zanzibar, tumezidiwa sisi. Sisi tulizidiwa.
Gereza la Guantanamo.
Mechi sisi mechi tunazuia tu, tunazuia tu, tunazuia tu. Kitu gani cha kuhamisha mechi? Kwa nini mechi isichezwe Taifa? Yaani mechi tumeihamisha sisi, lakini sisi tunazuia sisi.
Alafu mechi ya Azam dhidi yenu nyinyi mlicheza Taifa. Kwa nini mechi ya dabi ya Simba isingepigwa Benjamin Mkapa?
Mimi ndo sielewi, imani yetu ni ndogo. Yaani sisi imani hatuna. Sisi imani hatuna.
Lakini ulisikia kauli ya Mheshimiwa Waziri wa Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda anayeshughulikia masuala ya habari, sanaa na michezo, aliweza kutoa kauli kuhusiana na kuchukizwa na kile ambacho kilifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba kuna timu inachimba chimba uwanja pale. Ulisikia ile kauli yake?
Nilisikia.
Sasa timu gani ilikuwa inahusika kwa kuchimba chimba?
Lakini mimi hapo sijajua. Hapo sijajua timu gani inachimba chimba uwanja. Ila uwanja una mabonde mengi na inasemekana uwanja ule ushakuwa yani kufu. Sawa. Uwanja una mabonde mengi na ushakuwa kufu.
Sasa nani wewe unavyohisi nani anachimba chimba ile uwanja Benjamin Mkapa?
Timu zetu. Yaani kusema uwanja kuchimba chimba.
Lakini Mheshimiwa Waziri yeye hajaitaja timu, yeye amezungumza.
Ndio timu zetu, hizo zo timu zetu. Ndio zinachimba.
Tunaenda kushuhudia ligi ikirejea. Simba wao wanacheza dhidi ya Coastal Union, lakini nyinyi mtaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini vile vile kuna mchezo mwingine ambao utafurukuta Aprili 5, kwa maana tarehe 5, Simba dhidi ya Azam FC. Bila shaka hizi mechi una namna ambavyo unaweza kuzungumza kuelekea kwenye hizi mechi ambazo bila shaka zitaleta msisimko.
Mechi hizi bwana, huwezi kuzizungumzia kutokana sasa hivi kwenye ligi kila mtu kajipanga. Kwenye ligi kila mtu kajipanga. Unajua ilikuwa zamani, unajua kabisa unaenda kucheza na Mtibwa unaenda kumfunga. Unaenda kucheza na Prison unaenda kumfunga. Lakini sasa hivi watu wengi wamejipanga, timu nyingi zimejipanga ligi. Kwa hiyo sasa hivi tukapambane. Sawa. Hata huo mchezo unaosema wewe wa Coastal Union sio mchezo mdogo. Huo mchezo unasema marudiano Simba na Azam sio mchezo mdogo. Sisi tuna michezo tunaenda kucheza, sio michezo midogo. Kwa hiyo tunatakiwa tukapambane.
Bingwa wa ligi unamjua?
Bingwa mpaka sasa sijamjua.
Unaona ni nani ndio kwa bingwa?
Mimi mpaka sasa sijamjua bingwa. Wowote.
Yeyote anaweza kachukua.
Anaweza kachukua wote. Siwezi kumuongelea bingwa. Wowote anaweza kachukua.
Simba anasema anataka kombe bwana.
Sawa. Si anapambana? Anapambana.
Alama za Damaro, alama zile za Damaro anasema wanaanza kuzipigia hesabu.
Alama za Damaro sasa kuna mawili. Inaweza zikawepo au zisiwepo. Sawa. Lakini kama zitakuwepo, hatuwezi utapinga nini sasa? Huwezi kupinga. Ushapigwa nyundo unapinga nini?
Hakuna namna ya kujitetea.
Hakuna cha kujitetea, unakubali sasa utafanyaje?
Bwana, neno lako ambalo natamani kuzungumza kwa watazamaji wa Mnyasa Media na mashabiki wa soka Tanzania.
Mimi bwana nawaambia washabiki wa soka wa Tanzania, tuache makando kando. Tuseme kile kilichokuwepo. Sawa. Wewe kama Simba Sports, mimi Young Africa. Sawa. Tusiweke mzani sehemu moja. Tuongelee lililokuwepo. Kama mtu kakosea unamwambia mtu hapo umekosea, hapo umepatia. Lakini sisi wananchi wengi kwa kuwa tuko timu tofauti, kila mtu anavutia kwake. Umeelewa hilo? Tuseme ukweli. Timu zetu zina makando kando. Sawa? Hazijanyooka. Tuseme hivyo tu.
Bana, mimi nikushukuru sana na nakutakia kila laheri.
Namshukuru sana Mnyasa TV. Poa poa.